Watu wamekutendea ubaya, wamekudhulumu, wamekuonea, wamekuibia na kukufanyia mambo mengi mabaya ambayo ukikaa unaumia kwenye moyo wako na unasikia hasira kali sana inakukaba kabisa kwenye koo lako. Kwa kuwa umedhulumiwa haki yako, umeonewa, umetendewa ubaya na usijue chochote cha kufanya. Leo nakwenda kuelekeza namna gani unaweza kwenda kulipiza kisasi kwa watu waliokufanyia ubaya kwenye maisha yako, waliokuonea, kukudhulumu na kufanyia kitu chochote kile kibaya kwenye maisha yako. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya na njia nyingine tofauti za jinsi ya kutatua matatizo yetu kama binadamu katika ulimwengu. Moja kwa moja tuende kwenye somo letu la leo la namna gani unaweza kufanya ubaya ukamrudia mwenyewe, ukalipiza kisasi chako, ukamfanya huko alipo ateseke na ajisikie vibaya kwa mambo yote aliyokufanyia. Hatokaa kwa amani, atasikia na weweseka, mambo yote yatakuwa yanamrudia kwenye kichwa chake, atalia na atahangaika sana mpaka pale atakapokuja kukuomba msamaha. Hitaji utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kufanya dawa hii ya kulipiza kisasi, utahitajika kuwa na mshumaa mweusi. Huo kwangu unaonekana hivi kwa kuwa nilishautumia. Ila utakwenda kununua mshumaa, unapatikana katika maduka ya madawa ya asili. Nauzwa bei rahisi tu, nenda ukanunue mishumaa yako. Nunua mshumaa wako mweusi. Dawa hii inafanyika kwa mshumaa mweusi. Maana kuna watu wanakuja wanasema mimi mshumaa mweusi sijapata, siwezi kutumia mweupe. Hapana. Dawa hii inatumika kwa mshumaa mweusi. Unahitajika kuwa na mshumaa mweusi. Hakikisha unakwenda kwenye maduka ya asili na unanunua mshumaa wako mweusi. Pili, utahitajika kuwa na karatasi. Mimi nimetumia tu karatasi ndogo, ila utatakiwa kuwa na karatasi kubwa ambayo utaandika jina la hao watu ambao wamekufanyia kitu kibaya. Hata kama sio kama ni mmoja utaandika jina lake, ila hata kama ni 10 wote utaorodhesha majina yao katika hili karatasi. Uzuri wa dawa hii ni kwamba unaweza kuwafanyia watu hata 10, watu wote ambao wamekufanyia kitu chochote kibaya, kitu chochote ambacho kimekukera na huwezi kukisamehe, utaandika katika hii karatasi majina yao wote, hata kama ni watu 10, 15. Andika majina yao katika hili karatasi, na chini ya yale majina yao utaandika manuizi yako. Naposema manuizi yako, utaandika jinsi unavyotaka wao. Utaandika kwa mfano, nataka waumie, wajisikie vibaya, nataka wawe watu, yani wapate kitu chochote unachotaka kiwapate. Utaandika chini ya hayo majina yao. Utaandika walie, waumie, wateseke, wasikie uchungu kama mimi niliousikia, wapate nuksi, mikosi, lolote baya liwakute. Utaandika chochote kile unachojisikia wewe. Hapa mimi nimekwambia mfano tu, ila wewe utaandika kitu chochote ambacho kimekukera na unataka kiwakute, utaandika chini ya haya majina yao. Kama umeandika majina yao hapa juu, chini utaandika. Ndio maana nasema karatasi iwe kubwa kidogo, maana utatakiwa kuandika vitu vyote unavyotaka viwapate, mambo yote ambayo utatoa kwenye moyo wako, hasira zako zote, kwa kuandika mambo yote chini ya majina yao. Na baada ya hapo utatakiwa kuikunja karatasi hii. Ila karatasi hii hutakiwi kuikunja kukuelekea wewe kama hivi, hapana. Ila utatakiwa kuikunja huku ikiwa imeangalia upande mwingine kama hivi. Yaani uikunje kuelekea upande wa ambao haukutizami wewe. Yaani utakunja kuelekea upande wa, yani upande wa pembeni tofauti na unapokuelekea wewe. Usikunje kuelekea kwako, kunja kuelekea huku mbele. Utakunja karatasi hii mpaka itakuwa ndogo kabisa. Yaani utaikunja karatasi yako hata zaidi ya hapa, utaikunja vizuri yale manuizi yako pamoja na yale majina ya watuhumiwa wako, watu waliokufanyia vitu vibaya vikakutesa kwenye moyo wako, kwenye mtima wako, unakosa amani kabisa kwa ubaya waliokufanyia wewe mwanamume, mwanamke. Utaandika majina yao yote katika hii karatasi. Hapo utakuwa umemaliza hatua ya kwanza. Hatua ya pili, utachukua mshumaa wako mweusi. Na mshumaa huu tunatakiwa kuwasha, lakini utatakiwa uwashe kwenye chombo ambacho kitakuwa kina nafasi kubwa ambayo inaweza, yani maji yale ya mshumaa yasidondokee pembeni, yote yadondokee hapa katikati, maana tutakuja tutayahitaji mwishoni. Ndio maana mimi nimechukua chombo changu hiki kikubwa ambako ndo nitachomea hapa, nitawasha huu mshumaa wangu hapa.
So nakwenda kuwasha mshumaa wangu kwa na wewe utatafuta chombo ambacho ni kipana kidogo, ambapo utakapochoma karatasi hii hakikisha majivu yasidondokee pembeni, yanatakiwa yote yadondokee katikati ya hiki chombo chetu hapa katikati. Kusiwe na majivu yote yatakayodondoka pembeni, wala mshumaa huu usidondoke pembeni, yote idondokee hapa katikati ya chombo chako ambacho utakuwa umekiandaa. Na hapo nimekwisha kuwasha mshumaa wangu, na huu ni muda wa manuizi pamoja na kuchoma karatasi hii. Nitaanza kunuia kwa kutaja majina ya watu wote walionitendea ubaya kwenye maisha yangu, walionionea, walionidhulumu, walioniibia, walionikalifisha nafsi yangu kwa kunifanyia kitu chochote kibaya, kwa kuniacha, kwa kunifanyia. Yaani utataja mambo yote ambayo wamekufanyia. Kisha utaanza kuichoma karatasi hii katika huu mshumaa, huku ukisema watalia, wataumia, watateseka, watajuta, chochote kibaya kiwakute, wahangaike, wateseke, kusiwe na mtu yoyote wa kuwatazama wala wa kuwasaidia, wahangaike, mioyo yao ikose raha kabisa, wateseke, mambo yote mabaya walionifanyia na wao yawapate, wajute mpaka pale watakapokuja kuniomba msamaha. Wakati karatasi hii inaungua, utakuwa ukinuia maombi yako yote. Naomba uwe makini usije ukaungua. Ndio maana nimesema chombo kiwe kikubwa ili karatasi hii inapoendelea kuungua, hakikisha unaongea maombi yako yote uliyoandika hapa, manuizi yako, utaendelea kunuia kwa imani kwamba mambo yote waliokufanyia yawarudie wenyewe, walie, wateseke, wapate maumivu kama waliokupatia wewe, wachanganyikiwe, na kitu chochote ambacho unahisi utakachoongea ili kiwapate utaongea wakati karatasi hii unaendelea kuichoma katika mshumaa huu. Hakikisha karatasi yako inaungua kabisa, iungue yote, iwe majivu, kusiwe na kipande chochote cha karatasi, kama mimi nilivyochoma hapo karatasi yangu. Na baada ya karatasi hii itakapokuwa imeteketea kabisa yenye manuizi yako, na wewe umeshaongea manuizi yako yote wakati karatasi hii inaungua, kwa kuwalipizia kisasi watu wote waliokufanyia ubaya, utahakikisha huu mshumaa wako hautouzima. Hakikisha huu mshumaa unawaka mpaka wenyewe unakwisha kabisa. Kama umemaliza manuizi utanyamaza, kama hujamaliza kunuia utanuia mpaka utakapomaliza manuizi yako, ila hakikisha mshumaa usiuzime mpaka uishe wenyewe. Huu mshumaa unatakiwa uwake mpaka uishe wenyewe bila kuzima. Na baada ya mshumaa wako utakapokwisha, mimi kwangu nimeuzima kwa sababu nilikuwa tunakuelekeza wewe. Mshumaa wako utakapokwisha, utachukua mabaki ya huu mshumaa. Mabaki yote utayachukua pamoja na haya mabaki ya majivu, utaweka katika mfuko mweusi au mfuko wako wowote. Na utachukua mabaki hayo na utakwenda kuyazika nyuma ya nyumba yako. Yaani utafukua kashimo kidogo na utayafukia hayo mabaki. Hapo unaassume kwamba ulimwengu au universe imepokea maombi yako na itakwenda kuyafanyia kazi. Unaassume kwamba nguvu za ulimwengu zimepokea meseji yako ya kwamba unataka watu hao ulioandika majina yao na dawa hii uliofanya yatakuwa yamepokelewa, na kwamba dawa hii itafanya kazi, na baada ya muda watu hao wataanza kuteseka na kuhangaika na mambo yote yatawakuta uliyoyaandika katika karatasi yako na uliyoyanuia katika moyo wako. Cha msingi ni kuwa na imani katika kile kitu ambacho unakifanya, na zoezi hili ni vizuri kulifanya siku ya Jumanne. Jumanne siku nzuri sana ya kufanya kisasi hiki, jinsi ya kufanya watu hawa wahangaike, wateseke, jinsi ya kuwarudishia ubaya watu hawa waliokutendea. Ni vizuri kufanya siku ya Jumanne, na baada ya hapo utafukia nyuma ya nyumba yako ukiashumu kwamba ulimwengu utakwenda kupokea maombi yako na watu hao watakwenda kuteseka, kuhangaika. Lakini kama wewe ni mwanamke, usifanye dawa hii ukiwa upo katika siku zako, na usifanye pia ukiwa umetoka kufanya mapenzi. Hakikisha mwili wako unakuwa ni msafi, umesafisha vizuri nyota yako, umesafisha vizuri mambo yako, hauna vifungo, hauna nuksi, ndipo utakapofanya zoezi hili na litakwenda kukurudishia majibu kwa haraka sana. Dawa hii huwa inarudisha majibu kwa haraka sana kwa nyinyi ambao mnakuwa mna imani iliyokuwa thabiti, iliyokuwa vizuri. Nashukuru sana kunisikiliza, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.